Bibi, sasa hivi tunazungumzia nini bwana?
Leo tunazungumzia mada ambayo kidogo kidogo tutauliza Watanzania tujue kiini na chanzo chake, maana tunasikia sikia. Tunazungumzia kuhusu mada ya dawa za mitishamba na dawa za kawaida. Je, dawa hizi zipi zina nguvu zaidi ambazo watu wanatumia sana hapa nchini Tanzania?
Na mara nyingi sana mtu unauma kikohozi sugu, unaenda hospitali unakunywa hichi unakula kile, baadaye watu wakwambia bwana njoo twende kwa mtaalamu. Hatuongei ushirikina hapa, tunazungumzia wale madokta kienyeji ambao wanatumia miti shamba. Unafika pale na kukorogea muarobaini sijui na nini, kunywa muarobaini sijui chemsha hichi, weka asali hapa, mdalasini sijui nini, unapona. Wa South Africa wanaita sangoma. Kuna sangoma wao ambao yani wao ni wataalamu, na kweli unacheka mtu anapona. Tukirudi tena kihistoria, kabla hata hizi dawa zijaja, wao ma Explorers, sijui Livingstone, Stanley, kabla hawajaja Tanzania, I mean Africa, tulikuwa na dawa zetu tunapona. Watu walikuwa wanapona malaria, wanapona kifua na kadhalika. Sasa tujue katika dunia sasa haya mambo bado yapo, yanatumika kwa kiasi gani, na je, yana faida au yana hasara?
Bado yapo, lakini nafikiri kwa muda fulani Watanzania tumeshaelimika sana. Tumeelimika sababu wewe utanichemshiaje mimi mwarobaini tu, unanipa gilasi au kikombe na kunywa bila viwango? No, mimi siwezi kukubali. Nitakwenda kwa daktari ajue kwamba kama ni milimita kadhaa hizi naua wadudu wa malaria. Poa. Sio unanipa tu mimi na meza alafu inakuwa vipi sasa?
Lakini babu zetu wa zamani wa Tanzania wa kwanza walitumia na walipona, kwani walikuwa na vipimo?
Mwingine anaweza akatwanga vitunguu swaumu akatumia na akapona. Unaona, kwa hiyo ile ni imani ya mtu.
Wazazi wetu sisi, hasa kama nyumbani mwetu mwa mzazi wetu sisi, kuna ule ugonjwa wa degedege.
Naam. Degedege.
Degedege.
Sawa.
Ugonjwa wa degedege, wale wazazi wetu nadhani kutokana na kile ni kizazi kiligundua dawa ya degedege.
Dawa ya degedege ambayo sio ya wazungu. Okay.
Ya degedege.
Kwa sasa hivi nina karibu mwaka sijatumia dawa ya hospitali. Sasa hivi ninachokitumia kwamba nikiwa na maradhi nakwenda hospitali kupata kipimo.
Ushapata vipimo?
Nikipata kipimo naenda kwa dokta kwa dawa hizi. Na dokta ambaye nampelekea ni dokta ambayo sawa na yule hospitali. Na aliyenifundisha kwamba bwana, kama ukipata tatizo wewe nenda kapime, niletee karatasi ambayo ina majibu, mimi nakupatia dawa.
Wa mitishamba huyo.
Sasa hivi sio hospitali,
Lakini sio dawa ya hospitali.
Lakini vipimo vinatoka sehemu nyingine, ila yeye ana uwezo wa kutoa vipimo vya dawa.
inatoka hospitali. Kuna maelezo unaweza kumweleza akakuelewa akakupa dawa.
Mfano wa magonjwa gani amekutibu daktari wako wa kiasili?
Kwa mfano magonjwa kama malaria, sasa hivi situmii dawa za hospitali. Sawa.
Kwa hii malaria nasikia kuna dawa nyingi sana za asili.
Vidonda vya tumbo, sawa, bado nakula dawa hizo za asili.
Lakini hizi dawa za kawaida ni sawa, kwa sababu ndio tumeanza soko sasa hivi, ni lazima uende hospitali, unaenda hospitalini unapimwa, unakuta hivi na hivi na hivi. Lakini ninachotaka kusisitiza tu ni kwamba dawa za asilia ukiangalia na ukitizama ukweli zinasaidia sana na ni bora zaidi kuliko hata zile dawa za kawaida.
Sawa, kuna
Usinikabe bado bwana, mbona nataka kuniacha njia panda? Mimi nataka nijue nini maana ya miti shamba.
Okay.
Anko pale kaniambia kitunguu saumu na ndimu. Ndimu tunaitumia sisi sote, eh? Kitunguu saumu tunakaangia mpaka kwenye mboga.
Umewahi kukichanganya sasa? Ni formula hizo.
Nimechanganya, nimeweka hoho, karoti, samaki, nimechanganya mle mle, lakini bado haijawa dawa. Sasa nataka nijue nini maana ya miti shamba.
Mitishamba kwamba ni dawa za asili ambazo zinatokana na mimea, si ndio?
Naam. Safi, simple. Mizizi, majani, magamba, yote hiyo ni mitishamba.
Majani, sawa sawa kabisa.
Na kwa taifa yako bibi na Tanzania, ampicillin, hizi antibiotics zinatokana na mimea fulani. Kila dawa unayoona wewe utakayoenda wewe, mimi nitaikuta kwenye mitishamba.
Kwa hiyo ninapokula mchicha kisamvu tayari najitibu.
Ni dawa pia.
Oh, nilikuwa sijui.
Hujajua tu kuchanganya. Labda unaweza kuambia ule mchicha uchanganye na asali afu weke na limao na chumvi, kumbe dawa kichwa, unajuaje? Kwa faida tu ya Tanzania kuna dawa tofauti hapa ambazo tumezipata. Kuna mshubiri, aloe vera inaitwa kugundua vidonda vya mafua, ngozi kukauka, kuchomeka na miale ya jua na kadhalika. Kuna arnica inafungua kifua, kuna mbegu za flax kuzuia saratani, gesi ya tumbo, cholesterol mwilini, kukoma hedhi, ugonjwa wa mdomo na meno, shida wakati wa hedhi na kadhalika. Kuna garlic, kitunguu saumu ambayo kinatumika sana kutibu kuzuia na kuzuia saratani, ugonjwa wa moyo, shida kutembea kwa damu, yani damu kuzunguka mwilini. Tena hii kitunguu saumu ni safi sana, yani inasaidia sana. Kuna lavender inasaidia kupunguza kichwa, fadhaiko, Kuchomeka, kuumwa tumbo na nyingi nyingi na nyingi, na kuna mdalasini, kuna asali, kuna yani orodha ni ndefu sana ya mambo yanayosaidia kutoka kwenye miti asili. Lakini kuna mtazamo ambao jamii inakuwa nao kuhusu hawa madokta masangoma hawa tunaona ni kama wachawi, si wachawi, yani tuna labda hatuwaelewi. Kwa nini kuna mtazamo huu kama upo brother?
Dokta kienyeji kutokana na kuna mambo yake mengine anayajua mwenyewe anayafanya yule dokta kienyeji.
Tofauti.
Mambo gani?
Kama mazingaombo kidogo.
Hawa madokta kwa kweli hawachanganyi kitu chochote zaidi ya kuchanganya kama ni mti, kama ni tunda, kama ni asili ya mboga, na anaweza kukwambia uwezekano wa kutengeneza mwenyewe nyumbani kwako kama upo, anakueleza.
Ango, unalipi sasa hapa kusema?
Yaani kabla
Ba Dokta kienyeji mimi mwenyewe nishaumwa dokta kienyeji, kuna mambo mengine ananiambia chukua karatasi, fukia hivi, fanya hivi. Ndio maana nikasema mambo ya kienyeji yanafanyika vile vile.
Ukiona hivyo huyo mtaalamu basi jue huyo mbaya. Sasa kama unavyoenda hospitali.
Sasa tunataka tujue wapo kama hawa au hawapo.
Wapo, lakini sasa ukiona hivyo huyo dokta huyo wa dawa za kienyeji basi ujue huyo sio kwako mzuri.
Siku moja nilikuwa naumwa mkono.
Ehe. Ulifanyaje huo mkono?
Huu mkono nilipewa tiba.
Naona una alama alama kidogo. Ni
Mapele mapele alitokea tokea huu mkono.
mkono moja tu.
Moja tu.
Huu mzima.
Huku mzima.
Ehe.
Ainipa dawa ya kupaka, afu na nyingine ya kunywa. Hizi dawa nilikuwa nazipata kwenye makaburi, alisema nenda kwenye makaburi. Ile miti.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza jamani.
Subiri, subiri amalize, subiri. Subiri amalize.
Arudie, sijasikia vizuri. Rudie.
Ulikuwa unazipata wapi?
Alikuwa ananielekeza nenda makaburini, ile miti wage napanda kwenye makaburi.
Mibono hiyo.
Ndio mibono.
Yeah, inaitwa mibono.
Ule utumvu wake ule ndio napaka paka, nikasema ile ndio dawa yenyewe. Na nikapona kwa ajili ya miti ile ile.
Ehe.
Mpaka sasa hivi baki alama tu.
Kwa sababu tu makaburi, lakini haijahusishwa na kufanya chochote kwenye makaburi. Ulichukua tu ile mmea na kuondoka. Na inapatikana makaburini tu.
Sehemu nyingi tu,
Inategemea na sehemu ulipopanda.
Sehemu nyingi.
Okay.
Lakini yeye alielekezwa afuate makaburi.
lakini mara nyingi makaburini wanapanda.
Sasa kwenye sehemu za mbolea mbolea.
Kwenye daladala mada inaendelea. Sasa twende mtaani tuwasikie nao wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Dawa za kienyeji na za sasa hivi zote ni dawa.
Kwa sababu unaweza ukasumbuliwa na tumbo au homa yako haitabiriki, unaweza ukaenda hospitali ukafika pale ukaambiwa kwamba bwana, huu ugonjwa wako bwana hatuoni katika vipimo vyetu. Sawa bwana. Kwa hiyo sasa tunaona tu kwamba afadhali uende kwa wataalamu wa mitishamba. Basi kama endapo ndo mimi ilibidi nitoke kwenye hospitali ya kizungu niende kwenye mitishamba.
Nafikiri ni nzuri, lakini zinakuwa hazina guarantee, zinakuwa hazikupi ule ukweli. Kuna wengine wanapona, wengine hawaponi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu huwezi kuamini moja kwa moja.
Sasa mimi napenda kutumia mfano kutoka kwangu kwa sababu mimi mwenyewe nimeamini hivyo, kwa sababu ilinitokea nikatumia dawa za kienyeji nikafanikisha.
Sio mbaya sana na wala sio nzuri sana. Sema inategemea na sehemu ambazo unaona wewe ni umuhimu.
Kuna wengine wanasema kwamba dawa za kienyeji ni ushirikina, lakini ile si ushirikina, kwa sababu Mungu anasema kwamba mitishamba yote, mimea yote inayoonekana kwa duniani tuitumie.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Maoni ya mtaani tumeyapata, sasa mada inaendelea.
Unajua kuna hawa madokta wa kienyeji wengine yani wanafanya vitu vile kwa mara moja. Unaona, sasa kuna hawa madokta wengine wao kazi yao labda sana, kwa sababu hawa madokta wenyewe wa mitishamba, lakini wengine wamesomea mambo ya madawa ya kizungu.
Okay.
Kwa hiyo wale wanafahamu kabisa kama mti huu na mti huu ni sawa sawa, kule tufundishwa labda huko Ulaya ndio inakuwa labda sana Panado au aspirin au nini, na ukishachanganya.
Okay. Ukichanganya.
Unaona, sasa kwa hiyo nikimwambia mti huu akichimba, akenda labda akipaa au akikwangua, akitwanga, akinywa, labda tumbo linatulia.
Hiyo aina ya kwanza,
Hiyo aina ya kwanza. Kama mfano sasa kama yeye anasema labda saa ingine kuna mtu mwingine unaenda kwa anamwambia ufukie hivi, ufanye hivi. Labda sasa hiyo design nyingine, kwa sababu huyo sasa yeye huyo labda anaamua kufanya, wewe umeenda kwa njia labda moja, sio ile labda mimi nasumbuliwa kitu fulani au nini. Labda unaenda pale, mimi naambia bwana, mimi labda mambo ya kazi na nini, ndio hivyo lazima atakwambia labda chukua huu, nenda kachimbe pale, kaweke pale, ingine kunywa au paka usoni, ukaenda kwa mambo sawa.
Kwa hiyo wanatibu zaidi ya magonjwa ya mwili, ndio nachotaka kusema.
Wanatibu.
Wana nguvu ya kutibu hata mtu kupata kazi, utajiri, si hawa hawa miti shamba. Mzee wangu.
Wako watu wa dhana hiyo, anatoka nyumbani, lengo lake yeye ni kutaka kupata utajiri. Hicho ni kitu kingine. Na hatimaye kuna mmoja anayetoka anayeumwa, Anapokwenda kuumwa, maelezo yake inafikia. Unajua waganga mara nyingi wale wana njozi, wana njozi wale wana njozi ambazo zinaweza zikamwelekeza kwamba huyu tatizo lake liko hivi na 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 hivi,
Njozi. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa matamu bibi. Kutoka
Waganga wana njozi
na hatimaye pale pale anakuelekeza sasa, bwana, kama unaufahamu mti fulani, aidha kama hujautambua mti huu, yeye mwenyewe atakwenda kuuchimba kwa kuelekezwa na hizo njozi zake hizo. Anakuja sasa kuchanganya ili aweze kukutibu wewe kile ambacho ulichokuwa umekitamka. Hili lipo, lakini katika utajiri.
sasa tufanyeje? Serikali ipige marufuku, Dr. Kichupa sio akipita afungwe vile vya ofisi vyao, wanawekaga matambara fulani hivi wanatundikaga kwenye kona. Serikali ikipita ikiwaona wachomee moto, wazuie au jamii isiende. Nashauri nini? Suluhisho tufanyeje?
au waende wanakagua kila daktari awe ambaye anajulikana.
Hapana, kwa sababu kama kuzuiwa, wengi sana washazuiwa na washachunguza serikali, wapi wema, wapi wabaya.
Lakini kama wangewatengenezea wanasema
Mazingira.
miundombinu kwamba nyinyi wataalamu kaeni hapa, fanyeni kazi hii. Ukana na hospitali kubwa tu kama Muhimbili kwa mfano hivi, waganga wa kienyeji wakawa wa Masai kwa mfano. Unaona Masai wanakaa mitaani humu, wanatuuzia mizizi yao humu, sio? Wewe unaumwa meno, anakuchotea unga, kapige mswaki na nini? Meno yanatulia.
Inatisha.
Ndio.
Viunga fulani ambavyo hata huvijui vina nini, yani unaweza kuona ngozi zao yani.
Na hata mti wenyewe hujui mti gani.
Sasa wale kama wanapewa facility kwa kweli watawa motivate huko walikokuwa huko. Hata maovu tunayaona hapa, mganga wa kienyeji mchawi. Unawaza jambo la kwanza, mganga wa kienyeji mchawi. Yatakuwa hayapo kwa Tanzania. Kwa utakuwa na ile option, unataka kwenda kulia, nenda huko sayansi. Unataka kwenda wapi? Nenda kule kienyeji.
Wachunguzwe wale wanaofaa ndio wachukuliwe, wale wasiofaa waachwe, sio wachukuliwe tu hivi.